Naam. Bwana Yesu asifiwe sana, jina la Bwana libarikiwe. Ni kwamba siku ya leo ni siku nzuri ya mimi kuweza kusimama mbele zenu na kuweza kuwakumbusha neno hili ambalo linakwenda kupatikana kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 2 na mstari wake ule wa 3. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba siku ya leo ni siku nzuri, ni siku yenye matumaini, ni siku yenye furaha. Kwa hivyo ningeliomba ya kwamba uniazime masikio yako ukapate kwenda kunisikiliza yale ambayo nitakayo kwenda kuyasema, kwa maana sio maneno yangu mimi, bali ni maneno ambayo yametokana na Biblia. Na ikiwa ya kwamba yametokana na Biblia, yameandikwa katika Biblia, sio maneno tu kawaida, bali ni maneno ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hivyo shetani akamjaribu Yesu, akamwambia kwamba ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe hili liwe mkate. Lakini Yesu akamjibia akamwambia kwamba mwanadamu hatoishi tu kwa mkate, bali kwa kila neno linalotoka kinywani mwa Mungu. Ni kusema ya kwamba neno la Mungu ndiyo chakula chetu cha kiroho. Watu wengi sana tunayo afya ya nje, tunaonekana kabisa tunanenepa na tunayo miili, lakini kabisa ndani kwa ndani, ndani katika tunaongelea sasa kiroho, sisi kabisa ni wagonde ambao hatuna hata afya, ya kwamba hata upepo ukija unatupeleka kabisa. Kwa sababu gani? Tunakosa maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kama jinsi nilivyokutanguliza kusema ya kwamba leo ni siku ya amani, siku ya furaha. Kama mtu anayejiandaa kutumia chakula, basi na wewe uwe tayari ukaoshe mikono yako. Hacha tulibariki chakula la leo kwa maombi. Baba, tuko mbele zako, ni kwamba mimi ninasimama hapa kama vile chombo. Nitumie kama vile Yeremia. Yeremia alisema ya kwamba tazama, mimi ni mtoto mdogo tu, lakini ukamwambia Yeremia, usiogope, kwa maana mimi nitakujaza maneno. Na kwa hivyo Mungu, ninaomba kwamba upate kunijaza maneno yale ambayo nitakayokwenda kuyaongea hapa. Kwanza yabakie kwangu, alafu mimi ambaye ninakwenda kuyatoa yakapate kusaidia na wale ambao watakaosikia. Asante Baba, kwa kuwa ninaamini ya kwamba wewe ni mwaminifu. Hivyo ninajua kwamba utakuwa pamoja nami na pamoja na huyu mpendwa anayenisikiliza siku ya leo, kupitia jina la Yesu. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Bila kuchelewa, tusome kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 2 na mstari wake ule wa 3. Inasema hivi: sisi je, tutapataje kupona tukipuuzia wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukadhibitika kwetu na wale waliomsikia? Bwana Yesu asifiwe sana. Umetenda kosa, badala ya wewe kutenda kosa ukafungwa gerezani. Ninajua kwamba mfano huu mmekwenda kuisikia sana, lakini msiuchoke. Ni kwamba tutaendelea kusema. Wakati wewe upo gerezani, wewe ni mwenye hatia kabisa, unastahili hukumu, na hukumu yako wewe ni kifo, ni kukufa. Lakini tu ghafla kukatokea mtu ambaye hana dhambi, ambaye hana hatia, ambaye hakukuwa hata yako wakati ulipofanya hiyo kosa, hajui lolote. Akaja tu akasema ya kwamba msimhukumu huyo mtu, mnihukumu mimi pahali ya huyo mtu. Wewe ukafunguliwa, ukawa huru. Alafu tena wewe huyo ambao unafunguliwa sasa tena ndio unataka sasa ubaki tena gerezani. Aza ukishafunguliwa unataka tena urudie tena ukafanye tena ile dhambi. Kwa maana tena kuna hukumu tena badala ya hapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutapataje kupona? Tutapataje kupona tukipuuzia wokovu mkuu namna hii? Unataka Mungu akutendee kingine nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunarudia mwanzo wa kila kitu. Maswali ambayo watu waga wanajiuliza, hata mimi pekee niliwahi kujiuliza, ni ya kwamba kwa nini Mungu amuumbe mwanadamu? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu gani Mungu amuumbe mwanadamu? Ninajua kwamba kuna majibu mengi, lakini mimi nina jibu fupi tu. Jibu ni kwamba Mungu alimuumba mwanadamu ni kwa sababu Mungu alikuwa na uwezo wa kuumba. Ni sawasawa na wewe leo hii una miguu, na hiyo miguu unaitumia kutembea, lakini ungeligundua kwamba sema una uwezo wa kuruka, usingelikuwa unatembea tena kwa miguu, ungelianza sasa kuruka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni kwa sababu Mungu alikuwa na uwezo wa kuumba, Na sasa kama yeye ana uwezo wa kuumba, ulikuwa unataka tu aikaekae tu pale, yeye ana uwezo wa kufanya kitu fulani, aikaekae tu pale tu. Hamna. Lazima naye pia aumbe. Kama mwanadamu anatengeneza gari ni kwa sababu anajua anao uwezo wa kutengeneza gari, na ndiyo maana anatengeneza gari. Vile vile na Mungu alikuwa na uwezo wa kuumba, ndiyo maana akaumba malaika, akaumba vitu vya kupendeza. Yeye ni Mungu, ni Mungu mkubwa. Ni muwezo wa kila kitu, aliyoko juu ya kila kitu, ana uwezo wa kuumba, ana uwezo wa kutengeneza kitu na kikawa sawa na kikapendeza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo Mungu akamuumba mwanadamu, na kumuumba tu mwanadamu, bali mwanadamu alikuwa ni kiumbe special mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni kiumbe special mbele za Mungu. Mimi ni kiumbe special mbele za Mungu. Mwanzo 1:26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo hakumuumba tu mwanadamu, bali mwanadamu ilikuwa ni kiumbe special. Wakati Mungu alipoumba samaki, aliongea na bahari. Na bahari sijui ikarani samaki za kila aina zikatokea. Sijui na udongo ukatokeze manyama, manyama ikatokea, masimba, manini. Sijui anga ikarani mandege. Lakini wakati alipomuumba mwanadamu, akajiongelesha yeye peke yake, akaongea, akajiongelesha, akasema kwamba na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Sasa Mungu aliumba uumbaji wote, akataka na uwe pia uwe sehemu ya uumbaji wake. Na tena sio kwamba sehemu tu ya kawaida, bali ni sehemu ya juu, sehemu special. Wewe uwe mtawala, ukamiliki kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo wewe una thamani kubwa sana mbele za macho ya Mungu. Mwanadamu ni mtawala, mwanadamu ni kiumbe cha thamani mbele za macho ya Mungu. Tutapataje kupona tukipuuzia wokovu mkubwa namna hii? Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkubwa namna hii? Jina la Bwana libarikiwe sana. Unataka Mungu akutendee kingine nini? Mwanadamu akakosea mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akamuumba mwanadamu, akampa kila kitu. Kama ni mwanaume akampa mke, kama sema ni matunda yalikuweko, kama sema ni chakula ya yote. Lakini akamwambia kwamba hili tunda lililoko hapa katikati ya shamba la Edeni usiguse na wala usikule, na ukikula utakufa na kuhakikishia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu akamwambia Adamu ya kwamba seme ukikula tu na utakufa. Kwa hivyo shetani kama shetani alivyo mwerevu akaja kwa mwanamke akamwambia, hivi ndivyo Mungu alivyokuambia ya kwamba sijui ukikula ile tunda utakufa? Umezubaa. Changamka. Mungu anajua kwamba ukitumia ile tunda utakuwa kama vile yeye. Kumbe ni uongo. Mwanadamu akaenda akatumia lile tunda, akakula, akamkosea Mungu. Unaweza ukajiuliza swali, sasa ile dhambi ya Adamu aliyoifanya, kwa nini dunia yote imechukua dhambi ya Adamu? Kiufupi ni kwamba sisi ni uzao wa Adamu, sisi ni damu ya Adamu. Kwa hivyo Adamu alipokosea na dunia yote ikakosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano, wewe unaishi na wazazi wako, badala ya hapo ukakosea wazazi wako na wazazi wako wakawa na hasira, wakakufukuza ndani ya nyumba, ukawa huko unaishi mitaani. Yule tuseme mfano sasa, ukizaa mtoto huko mitaani, huyo mtoto wako ataitiwa homeless, kwa sababu wewe umekutaniwa kuwa homeless. Ulikuwa ndani ya nyumba ukafukuzwa ndani ya nyumba ukawa homeless, na mtoto ambaye utakayezaa watasema kwamba sema ule mtoto wa homeless. Kwa hivyo mwanadamu alipokosea Mungu, tazama kile kipindi walikuwa katika utakatifu wao, utukufu wao, sijui ingine dunia nyingine, sijui nitumie lugha gani ya kuweza kukuelewesha, kwa sababu katika maandiko yanasema kwamba walipokosea wakajitambua kwamba wako uchi. Walikuwa kuwa uchi ule muda, lakini sasa walipokosea sasa wakajitambua kwamba seme wako uchi, wote wakafumbuliwa macho.
Ni kumaanisha kwamba walitoka katika ulimwengu mwingine. Kwa hiyo sisi ambao tuliozaliwa na Adamu ambaye ni baba yetu, baba wa wanadamu wote, na mama yetu Hawa, walipotuzaa walikuwa wameshatoka katika ule utakatifu, aza ule utukufu, aza ule ungu, sijui kama nitumie lugha gani, umeshanielewa. Kwa hivyo kwa sababu wametuzaa nje ya ile ungu ambayo Mungu aliyowaumba yako, ile dunia takatifu tuseme kwa lugha nyingine, kwa sababu tulizaliwa nje ya pale, na sisi pia tukazaliwa katika dhambi, kwa maana walikuwa wameshatoka. Si maandiko yanasema kwamba wakajitambua kwamba wako uchi, wakatoka katika ule ulimwengu mwingine wakaingia katika ulimwengu mwingine. Sasa ndio ulimwengu wa dhambi. Ndio sasa Mungu akawalaani vile na vile na vile. Lakini Mungu ni Mungu mwenye rehema. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkubwa namna hii? Jina la Bwana libarikiwe. Hata wakati Adamu alipokosea, Mungu hakuishia pale, aliwafukuza kabisa katika shamba la Eden. Lakini tena akawatengenezea ngozi. Adamu, tale na akili. Tale na akili. Mtu anakwenda kujitengenezea majani. Utashutama tu kidogo tu hivi kwenye moto inaungua, unaungua. Lakini Mungu akamtengenezea nguo ya ngozi akafunika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana tunasema kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo. Kwa sababu yeye anaumba kila kitu. Anasema washi osela ni so ola wacha. Ingekuwa wewe ungesema ni so ola wacha sasa. Tiwachanga changa ili tiwachanga bina tena ni so ola wacha. Lono usuku ulala na ingyala na tushilie. Na kwanza tushilale mwane nyumba umatu. Lakini Mungu japokuwa kwamba sema alijawa na hasira, maandiko yanatuambia kwamba yeye sio mwingi wa hasira bali ni mwingi wa rehema. Alikuwa na haki ya kuweza kumwangamiza Adamu, aweza kuweza kumlaani kabisa na atoke machoni pake na uzao wake wote uende jehanamu. Alikuwa na hiyo haki. Lakini Mungu ni mwenye rehema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo wanadamu wakawa ni wenye dhambi. Sasa huyu Mungu ambaye aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye aliyeumba wanyama, ambaye aliyeumba kila kitu, akaona kuuacha utukufu wake ashuke hapa duniani kwa ajili ya kulipa ile deni ya mwanadamu. Maandiko yanatuambia kwamba sema mshahara wa dhambi ni mauti. Yeyote yule ambaye anafanya dhambi anastahili kifo. Kwa hivyo Mungu mwenyewe aliyeumba wandege, aliyeumba wanyama, aliyeumba bahari, jinsi unavyokiona hiki dunia na yote masayari sijui na mawingu na nini, yule Mungu yule akaona sio vema mimi nikae katika utakatifu wangu, niketi katika kiti cha enzi hivi, lazima nishuke nende nikaokoe mwanadamu. Oh. Ya. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkubwa namna hii? Unataka Mungu akutendee kingine nini? Wewe mwenyewe ulikuwa unapaswa kujilipia mwenyewe, lakini yule Isaya 53 sura ya 3 kuendelea, tutaishia kama sura tutaendelea. Inasema hivi: alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hakumuhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao watakao wakatao manyoya yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninaomba Mungu atusaidie tuweze kuelewa haya maneno. Tusiyasikie tu kirahisi rahisi kama jinsi tunavyozoea kuyasikia sikia ya kwamba wanasema kasemaka tu ibaki tenda tenda vivyo le ana nabo. Tusiyachukulie kirahisi rahisi. Yule Mungu aliyeumba kila kitu hakuona kwamba yeye astarehe kule juu mbinguni, malaika wakimzunguka sijui na nini, na wakati huku kiumbe special alichokiumba kimepotea, akaona mwenyewe ashuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Amechukua masikitiko yetu yote, masikitiko ya hukumu ameyachukua yote. Kama vile kondoo aendavyo machinjoni, anavyonyenyekea, haongei lolote, hatamki lolote, ananyamaza kimya, tena ni mpole. Mungu asiyejua dhambi, Mungu asiye na takataka ndani yake wala tashe yoyote ile, akajishusha kama vile mwana kondoo, akaja akateswa, akadharauliwa. Alafu tena cha ziada watu wakasema ya kwamba huyo anapigwa na Mungu, anahukumiwa, lakini akanyamaza kimya kwa sababu yangu mimi na wewe tupate kupona. Tunataka Mungu akutendee kingine nini? Utapataje kupona ukidharau wokovu mkubwa namna hii ambayo Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akashuka peke yake kwa ajili ya kuweza kukuokoa wewe? Jina la Bwana libarikiwe sana. Nahitaji haya maneno yakapate kuingia akilini mwetu vizuri, tupate kuelewa jinsi Mungu anavyotupenda. Akatundikwa msalabani, mwanadamu ambaye aitwaye Yuda Iskariote akamsaliti tena hivyo hivyo. Kwa hiyo Yesu alisikia machungu ya kusalitiwa, alisikia machungu ya kutukanwa, alisikia machungu sijui ya misumari, alisikia machungu jua likamgonga hapo msalabani, alisikia machungu mengi sana, huku akikufikiria wewe na mimi, akituwazia. Hakutaka sisi tupate kupotea. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu atakayemwaminia asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu yuko msalabani tu. Sio tusio tunachukulia maneno ya Mungu kirahisi rahisi. Haya ni maneno mazito. Nahitaji Roho Mtakatifu atusaidie kutafsiri haya maneno tupate kuyaelewa vizuri. Yule Mungu tupate kuyaelewa, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyeumba ndege, aliyeumba sayari, akaumba mawingu, akaumba vitu vyote vyenye kupendeza tunavyoviona, akajishusha, akavua uungu wake, akavaa mwili wa mwanadamu, akakubali kuja kuzaliwa na mwanadamu aliye mchafu kwa sababu ya kumwokoa huyo mwanadamu. Unataka Mungu akufanyie kingine nini? Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkubwa namna hii? Tukipuzia wokovu mkubwa namna hii, tutaponaje? Tutaponaje tukidharau wokovu mkubwa namna hii? Tutaponaje? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa wewe ulioko mbali, kwa wewe ambaye umekwenda mbali sana, ni ya kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakuwazia mema mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kwenye kitabu cha Maombolezo, Maombolezo sura ya 3 mstari wake wa 22 unasema hivi: ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu, uaminifu wa Mungu ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye. Kwa hiyo ni huruma za Mungu sisi hatuangamii. Kwa sababu gani? Kwa sababu rehema zake ni mpya kila siku asubuhi. Kama hujakufa wewe bado ukingaliki na neema. Haijalishi ni wapi ulikoenda, lakini Mungu anakuhitaji, Mungu anakutaka. Wewe ni wa thamani kiasi kwamba akautoa uhai wake. Wewe ambao uliyekufa akakupatia uhai wake, yeye akakufa ili ya kwamba wewe uliyekufa ufufuke. Akalipa deni yako ambayo wewe ulikuwa unapaswa ujifilie mwenyewe.
Kila mtu alikuwa anapaswa ajifilie, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini yeye peke yake, sio Mungu, sio. Yeye peke yake akaja akakufa kwa sababu ya dunia yote mzima. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu akatoa mfano wa mwana mpotevu, akakwenda huko mbali, akakula, nini nini, lakini akasema mimi niko nafanya nini? Mbona nyumbani wafanyakazi, vijakazi na watumishi wanakula na kusema, mimi mbona mimi nahangaika? Akaamua moyoni mwake, acha nirudie tena kwa baba yangu. Baba yake akamuona kwa mbali, alikuwa bado hajakanyaga hata katika ile parcel, akamuona kwa mbali, akasema mtoto wangu anakuja. Ikawa yani akawa na furaha, akaenda kumpokea, akusubiria kwamba aseme amfiki, akaenda kumpokea. Kwa hiyo haijalishi ni wapi ambako ulipo sasa hivi, ukijutia ndani ya moyo wako kwamba umemkosea Mungu wako, aidha uko mbali na Mungu wako, aidha unahitaji ukaribu na Mungu wako, rudia naye yuko tayari kuweza kukupokea. Jina la Bwana libarikiwe. Usidanganywe na yule mwovu ibilisi kwamba huwezi samehewa, huwezi. Kisa ushafanya hivi unafikiri wewe hauwezi, endelea tu. Uongo. Mungu anakupenda kiasi kwamba akaja akautoa uhai wake kwa sababu yako. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkubwa namna hii? Neno la Mungu litusaidie.